Malaya na wenyewe wamekuja wanaposti, wanasema hakuna, unajua Mungu angalii moyo, Mungu sio mwanadamu. Mungu fujo, yani huyo Mungu huyo malaya huyo. Huyo Mungu malaya mnayemwimbia huyo. Sio Mungu, Mungu wa mbingu na nchi. Mungu wa mbingu na nchi anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Unajua Mungu si kama wanadamu, yeye hahukumu kama wanadamu. Acha upumbavu wewe. Mungu hahukumu kama wanadamu. Unajua alishawahi kupasua ardhi, ardhi ikawameza watu. Unasema Mungu ni mpole, ila pia Mungu ana hasira nyingi sana. Niwaambie wote mnaosikiza nyimbo za watu, mtavaa roho yao ya umalaya. Mtavaa tu roho yao ya umalaya. Kwa mimi ni wasii kwa neno la Bwana. Hata nyie mashabiki watu mnaowapenda, mnawatetea kwa kweli, wasitukane. Hakuna anayemtukana, hakuna anayewachukia. Ni matendo yao, njia zao na maisha yao ndo anayojichukia. Hizi nyimbo za watu mkiendelea kusikiliza, Wakristo mkiendelea kusikiliza nyimbo zao, mtavaa roho ya kimalaya, mtavaa roho ya kipagani, mtavaa roho ya uzinzi. Kwa sababu mtu unayemsikiliza sana lazima uvae roho yake. Nikupongeze sana Dr. Ipyana kwa kuwakemea hawa wahuni waliovamia wokovu, malaya waliovamia wokovu. Najua kweli hukuwataja majina, lakini jamii kubwa ya watu waliokoka wamefahamu au wameunganisha doti na kujua kinachoendelea ni nini. Sasa sijajua ni kwa kiwango gani au ni vitu vilivyokuwa viko wazi kwa kiwango gani, kwa kuwa mimi sio mfuatiliaji wa wote ninyi. Lakini pamoja na hayo ni kwamba nimepata kufahamu kwa mko watu ambao bado mnaweza mkasimama angalau hata kwenye eneo tu la kusema huyu jamani ni mtu ambaye anaweza kawa ni agent wa shetani. Kwa hata kama ni kweli haukusema jina moja kwa moja, hata kama ni kweli ulisema tu kwamba kuwa mzinifu na kuwa na wimbo unao trend haina maana kwamba unatumiwa na Mungu. Na ni kweli. Kwanza nianzie na andiko la Zaburi ya 33 mstari wa kwanza. Pigeni Bwana vigeregere enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kusifu hakumpasi kila malaya. Kusifu hakumpasi kila mzinzi. Kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nakupongeza sana Dr. Ipyana. Japo najua baadhi wanakuita kama una wivu, wanakutukana matusi ya namna kadha wa kadha, lakini nikwambie kwamba mimi niliye mdogo katika mitume, niliye mdogo katika walioitwa, nataka nikwambie kwamba ukitaka kuwa ni mtu ambaye utaupinga uovu, uwe tayari kukutana na matusi ya namna mbalimbali. Wengi ambao wanakuwa wanasifia watu wanaopinga uovu ni kwa sababu wanakuwa wanapinga uovu ambao haujawagusa wao, ila utakapokuja ukupinga uovu ambao utawagusa na wao, lazima watakuanza kukushambulia. Najua wewe una wivu, huduma yako tu kwa sababu ni ndogo, wenzako wale wana huduma kubwa. Lakini mimi siamini kama huduma kubwa ni umalaya ambao mtu anaimba tu you high, you high Jehovah, sijui you high Yesu, Jesus is alive. Uhai wa Yesu ni nini kama ameacha zinaa ndani yako? Si ni upumbavu? Na unajua maana Yesu kuwa hai? Yesu kuwa hai ni kile kitu ambacho atatakasa maisha yako. Ni ule uwezo uliomo ndani ya damu ya Yesu utakaotakasa maisha yako. Ni ule uwezo utakaonyonya tamaa ya zinaa. Ni ule uwezo utakaobadili mwenendo wa kale. Ni ule uwezo ambao katika Yohana 1:12 imeandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio Yesu kuwa hai. Yesu kuwa hai sio maneno ya kuimba na kuonekana ni maarufu na vitu kama hivyo. Sasa kwa ufupi sana, mimi niseme na kupongeza sana Dr. Ipyana. Haukuwataja hawa malaya moja kwa moja, lakini umeonyesha kitendo ambacho waimbaji wengine hawako hivyo. Waimbaji wengine wengi wanaona vinavyoendelea, sio kana kwamba hawajui, wengine wanaona, wanavijua, ila bado ananyamaza kimya. Huo sio Ukristo. Ukristo ni mtu anapofanya mabaya unatakiwa kumwambia ili unafanya baya. Tena ikiwezekana taja na jina. Ndio maana Paulo alikuwa anataja Iskanda mfua shaba, alionyesha ubaya mwingi, alikuwa anataja watu mbalimbali. Himenayo, unataja kabisa jina fulani na fulani, acheni kitu fulani. Huenda kwa sababu sasa hukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja, huenda wangekushtaki au wangefanya lolote, lakini staili ambayo hao malaya na wenyewe wamekuja wanaposti, wanasema hakuna, unajua Mungu angalii moyo, Mungu sio mwanadamu, Mungu fujo. Yani wewe Mungu huyo malaya huyo, huyo Mungu malaya mnayemwimbia huyo sio Mungu, Mungu wa mbingu na nchi. Mungu wa mbingu na nchi anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Unajua Mungu si kama wanadamu, yeye hahukumu kama wanadamu. Acha upumbavu wewe. Mungu hahukumu kama wanadamu. Unajua alishawahi kupasua ardhi, ardhi ikawameza watu. Unasema Mungu ni mpole, ila pia Mungu ana hasira nyingi sana. Ana hasira nyingi sana kwa watu kama nyie ambao ni wazinifu, halafu bado mko kwenye kile mnachokiita uimbaji, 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 uimbaji. Uimbaji ni sekta iliyovamiwa na malaya kama nyie mnaita uimbaji. Na niwaambie wote mnaosikiza nyimbo za watu, mtavaa roho yao ya umalaya. Mtavaa tu roho yao ya umalaya. Kwa mimi ni wasii kwa neno la Bwana. Hata nyie mashabiki watu mnaowapenda, mnawatetea kwa kweli, wasitukane. Hakuna anayemtukana, hakuna anayewachukia. Ni matendo yao, njia zao na maisha yao ndio anayojichukia. Hizi nyimbo za watu mkiendelea kusikiliza, Wakristo mkiendelea kusikiliza nyimbo zao, mtavaa roho ya kimalaya, mtavaa roho ya kipagani, mtavaa roho ya uzinzi. Kwa sababu mtu unayemsikiliza sana lazima uvae roho yake, lazima uvae roho yake, lazima ufanane naye. Amini au usiamini, yeyote ule unayemsikiliza sana, hata kama ni mimi, ukishanisikiliza sana siku nyingi tu ukawa unapenda kunisikiliza, lazima utavaa roho ya huyo mtu. Mimi niwaonye kwa neno la Bwana, hawa wanaweza wakawa ni maajenti wa kuzimu, ambao kuzimu imewaleta waje kuimba hivyo vya umalaya umalaya na wapandikize roho ya umalaya kwa watu wengi. Kwa hiyo minyimbo yao wanaita minyimbo, sio nyimbo la Kikristo, sio nyimbo Yesu anaishi. Hakuna cha Yesu anaishi, ni malaya. Na uzuri wa wimbo sio maneno, ni maisha, matendo. Huyu mtu anaishije? Ana maisha gani? Ni mtu wa aina gani? Ana tabia gani? Jamii yake namjuaje? Alimadamu ana uwezo wa kuzini na mwimbaji mwenzake. Hujue hata kanisani linazini sana hilo, linazini sana. Hujue linazini sana, nilichafuzi. Kuna kijana mmoja aliwahi kunitafuta akasema yuko Arusha, akasema anasali kanisa fulani Arusha, akasema yeye pale kanisani amechafua, amezini na wake za viongozi, amezini na mabinti. Ndio mithili ya hao waimbaji hawa. Na wao wanajua kwamba ni wafanyabiashara. Wanasema Mungu sio mwanadamu, Mungu sio malaya kama nyie, wana wa majoka mliolaaniwa. Na waita na majina magumu ili mjue kuwa Mungu naye ni mwenye hasira na hawavumilii malaya kama nyie. Vinginevyo mtubu na muache umalaya wenu, sio muendelee tu kuimbaimba kwenye majukwaa humo, mnasambaza ushetani. Enyi wana wa majoka mliolaaniwa, kizazi cha zinaa. Sasa najua maneno haya ni magumu na wengine mtanitukana, lakini mimi niwaambie kweli, niwaambie kweli. Nyimbo za waimbaji kama ambao inaonekana kabisa kuna vitu vinakaribiana sana na ukweli kwenye kuthibitika au kuthibitisha umalaya, acheni kuzisikiliza, zina mapepo na mtajaa mapepo wote mnaozisikiliza. Sio muda mtashangaa mmegeuka wazinzi, mtake msitake. Sasa wakunishtaki, mkanishtaki popote, ila mimi najua kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na yeyote ambaye anaimba sio anasifu halafu sio mnyofu wa moyo, huyo ni malaya, ni malaya na anapandikiza roho ya umalaya kwa wanaomsikiliza. Ni malaya na anapandikiza roho ya umalaya kwa wanaomsikiliza. Mimi siwezi nikaona watoto wa Mungu wanapandikizwa roho ya umalaya nikae kimya kwa sababu ya wana wa majoka ambao mnahitaji followers na kutafuta pesa. Jina la baba yetu si jina la kutafutia pesa. Watu wanaotakiwa kulitaja na kulisifu Ni wao wenye maisha safi au wanaotafuta maisha safi kwa moyo wa dhati, sio malaya kama nyinyi ambao mnazagaa tu majukwani mkiwa kila mtu anawashuhudia umalaya. Hiyo hapana, hapana kwa jina la Yesu.